Nilipolala ilipofika saa 10 nikamwamsha mume wangu, nikasema bwana, mimi shingo inaniuma.
Yes.
Sielewi kwa nini inaniuma sana. Kugeuka hivi kitandani nilikuwa najitupa kama mzigo. Nikigeuka hivi najitupa kama mzigo.
Sasa ikawaje?
Ilipofika saa 11 nikaenda kwa jirani yangu, sasa bwana, shingo inaniuma, naomba dawa unichue. Akasema Madoli, sio shingo ya kawaida, hii kutakuwa kuna kitu. Nilipokaa akasema mpigie mchungaji, nikampigia baba. Nilipompigia akaja na mama mchungaji. Walipokuja wakaniombea. Waliponiombea tu jamani, kuinama hivi nilikuwa nashindwa, nikiinama hivi nalia, nikifanya hivi nalia.
Kilitokea kitu gani? Wewe mtu mzima unalia, mtu mzima ulikuwa unalia.
Lakini Bwana Yesu nakwambia yupo. Mungu yupo kwenye madhabahu, mchungaji yupo. Mungu yupo. Nimemuona, ndio maana nang'ang'ania. Nang'ang'ania kwa sababu nimemuona Mungu yupo.
Wewe unatoka wapi kwani? Wewe unatoka wapi?
Mimi natokea Isanga.
Anakuja hadi wapi?
Natokea Isanga nakuja Uyole.
Wote wa Uyole?
Nikitoka kule nyumbani nasema kanisani, nasema unaenda wapi? Nasema Uyole. Unasema wewe umezunguka. Mimi ninapokaa nimezungukwa na makanisa haya manne.
Weka mic hapo kusikia.
Nimezungukwa na makanisa manne. Kuta Sabato nakuta makanisa mengi. Lakini nimemwona Mungu kwenye madhabahu ya baba yangu hapa. Nimemwona.
Njoo muone Bwana na Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Njoo muone Bwana katika jina. Njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo. Njoo mtumishi wa Bwana. Mwaibishe shetani. Mwaibishe shetani. Njoo, mwaibishe shetani. Mwaibishe, mwaibishe shetani. Amen.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana.
Amen. Wakupokelea tupo amen.
Jamani, mimi nampenda Mungu.
Oh.
Kweli kwa kipindi hiki mimi ninavyoona wenzangu nisingeweza kusimama mahali hapa.
Oh.
Lakini naona ni mpango wa Mungu, ni uweza wa Mungu.
Cheza wewe.
Kwa kweli wapendwa, vitu vipo vingi kwenye biashara.
Oh. Oh.
Kwa kweli Mungu atusaidie. Hivi tunavyoangalia biashara hivyo inavyosota hivi, sio mpango wa Mungu.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh.
Kwa kweli ni biashara Mungu ameweka kila mmoja akawalishe watoto wake, wapate kula watoto. Lakini jamani, cha nanili ambacho kinasumbua kwenye biashara, kuna mambo mabaya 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 ambayo ni ya kutisha. Unashangaa umeweka hiyo biashara sio biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yangu kwa kweli nawapenda.
Umekuwaje?
Nawapenda jamani.
Oh.
Nawapenda. Wewe unayeweka biashara vitu vibaya kwa biashara wenzio, nakwambia upone.
Oh.
Kweli na mimi nimepitia kwenye biashara kama mnavyonijua. Naona wote mnanielewa.
Oh.
Mnanielewa wote, hakuna mtu anifahamu.
Yes. Oh.
Kweli mwenzenu na mimi nikalia mbele za Bwana.
Oh.
Nikasema mtumishi wa Bwana, kwa kweli biashara tunapanga kama mnavyojua, tunauza maparachichi na ndizi, lakini kuna vita vikali sana.
Oh. Oh.
Na kweli mtumishi wa Mungu alikuja pale godauni akaweka mkono, na alivyoweka mkono wake, kwa kweli ile biashara jamani ilikuwa ni biashara ya kupendeza. Mpaka ninavyoongea mpaka sasa hivi sijawahi kana biashara yangu kwenye matenga. Kwenye matenga. Amina.
Kuna kitu alikwambia usiogope. Njoo, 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 njoo. Kuna kitu alikwambia baada ya kuombewa. Kuna kitu alikwambia wakasema mama, mbona unamelebeta? Hebu tuambie katika ushuhuda. Kwa Yesu kuna lipo na cheche ya baki. Umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki peke yako. Na huyo hapo ndani yako ameokoka jana, umebaki peke yako. Shuhuda, malizia, malizia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli mimi niseme tu kwa kumwogopa Mungu. Maana kweli ninavyoingia pale godauni, kila mmoja alikuwa anasema we umenuna, na ingia amesema umetoka huko huko mlangoni umenuna. Kumbe ilikuwa sio kawaida. Kumbe ilikuwa sio kawaida. Kuna vitu nilipakwa mwenzenu, kuna vitu nilipakwa. Yaani mimi namuogopa Mungu, namuogopa Mungu wapendwa. Na nyie muogope Mungu, na nyie muogope Mungu.